Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu iitwayo Mnyororo wa Damu. Katika sehemu ya 8 tulishia pale katika ibada ya mazishi ya mwili wa Madam Bunda, na ilikuwa mwili wa Madam Bunda kwa umezamishwa ndani ya kisima cha damu mara 7, huku waumini wote wakiwa wanatamka maneno kwa lugha waliokuwa wanaifahamu wao. Baada ya ibada kuutakasa mwili wa Madam Bunda, waumini wote waliondoka. Walibaki watu wanne pekee. Alikuwepo Laurent James, kiongozi mwandamizi wa dini hiyo. Pia alikuwepo wajukuu wawili wa mzee Mtavavana. Hawa waliitwa Zurufa Mtavavana na Eli Madam Zu, na wa mwisho alikuwa ni Ali Mtavavana. Kwa pamoja walikuwa wanaunda safu ya juu ya dini ya Wiza. Watu hao walikuwa na nguvu sana nchini Tikali, kwani hadi viongozi wa serikali, matajiri mbalimbali walikuwa wanawapa heshima yao. Kwa upande wao hawakuwa na cheo chochote ndani ya serikali, lakini walikuwa na nguvu na mamlaka ya kuamua mambo mengi sana ndani ya nchi ya Tikali. Unaweza kusema nchi nzima ilikuwa chini ya miguu yao. Wao walitaka iendaje, kwani 60% ya uchumi wa nchi ya Tikali ulikuwa ni mali ya watu wao wa dini ya Wiza. 40% tu ndio zilikuwa za watu wa kawaida. Kama tunavyojua uchumi ndio kila kitu ndani ya nchi, basi utaona nguvu waliokuwa nayo watu wao. Nikiwa mdogo nilikuwa nimezoea kufanya makosa nikiamini vitu vingi vinafutika kwa ufutio. Kumbe nijidanganya mwenyewe. Makosa mengi hayafutiki. Nilijua hilo baada ya kujikata usoni kwa kiwembe. Nilijua kwamba lile kovu litafutika baada ya siku chache. Lile kovu halijawahi kufutika mpaka leo. Ni makunyanzi ya usoni tu ndio ambayo anajitahidi sana kulificha ficha. Unajua inamaanisha nini? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 8. Tule pamoja katika sehemu ya 9 tupate kujua nini kiliendelea. Simulizi yetu imeandikwa na mtunzi Rajonsi John, inasimuliwa na Electronic kutoka hapa Simulizi Mix. Na tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya iitwayo Msaidizi wa Bosi Nana. Nana msaidizi wa bosi, yani Secretary Nana. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Salma Rashid Ramadhani, bibi wa kutupa burudani ya kukata na shoka upande wa vichekesho na kila kitu. Basi usikose kuwa nami katika simulizi ya mpya, lakini kabla ya hapo tumalizie simulizi yetu ya Mnyororo wa Damu. Hapana kiongozi, tufumbulie fumbo hilo. Makosa yote na gharama za maumivu, na ndio maana kosa moja sawa na adhabu moja. Usipojijenga katika huo msimamo ni rahisi sana kwako kufanya makosa kila siku. Huu uzembe uliotendeka hautakiwi kabisa kurudiwa tena. Haiwezekani kiongozi mkubwa kama Madam Bunda miaka yote hiyo ambayo sikuwepo, kumbe alikuwa anatembea bila ulinzi wote ule. Mlijisahau sana kwamba sisi ni wawindaji na kuna wakati huwaga tunawindwa. Tumempoteza mwenzetu. Tahadhari inatakiwa kuchukuliwa mapema sana. Ni lazima kila mmoja awe na ulinzi wa kutosheleza. Ulinzi huo utamsaidia kumweka salama. Na jambo jingine, baada ya wiki moja tutaanza mashambulizi makali sana dhidi ya maadui zetu. Sawa kiongozi, naomba awamu hii hapa mashambulizi yote uniachie mimi. Nimekaa sana nje ya nchi. Wakati sikuwepo mambo mengi sana yameharibika sana. Embu naomba nafasi niweze kusawazisha kila kitu, kitarejea vyema. Ali Mtavavana aliomba nafasi ya kuwapelekea moto Faza Tishi na vijana wake. Kwani wewe si una kitengo chako cha kusimamia fedha na miradi mbalimbali ya dini yetu? Kwa nini usibaki huko kwako? Mbona unataka kujiingiza kwenye majukumu yasiyokuhusu? Unajua kwa nini mambo au unapenda mambo ya kujionyesha kwamba ndio bora sana mbele ya kiongozi? Madam Zuri alionyesha kuchukizwa na maneno ya kakake Ali ambaye alikuwa anataka kuchukua nafasi yake ya kuongoza mapambano dhidi ya vijana wa Faza Tishi. Madam Zu alimuona kakake huyo ameanza kuvuka mipaka. Kimya, nani kawapa ruhusa ya kuanza kutupia maneno mbele yangu? Mzee Mtavavana aliwanyamazisha kwa ukali. Kiongozi nisamehe, lakini huyu anatakiwa ajue kwamba yeye hata kama ni wa kiume sio bora kunizidi mimi. Kila mmoja abaki kwenye nafasi yake, tusifatane fatane. Na wewe Ali utabaki kwenye nafasi yako, sitaki kusikia kelele nyingine. Mimi ndo msemaji wa mwisho. Sawa babu. Ali alitikia, hakutaka kupandisha neno juu ya yale aliyokuwa ameongea babu yake. Kuna mwenye neno? Ndio babu, mimi ninalo. Ni neno au tuseme swali? Kiongozi mkuu, kwa uchunguzi wangu niligundua kwamba vijana wanaoharibu kazi zetu wapo chini ya Faza Tishi. Mipango yangu ilikuwa ni kuvamia kanisa na ikiwezekanika kulichoma kabisa kwa moto. Tuue kila mtu ili kusitisha kabisa harakati zao dhidi yetu. Licha ya kuwasilishia jambo hilo zaidi ya mara moja, mbona umekuwa ukipinga kabisa huo mpango na upande wetu tunapata madhara sisi? Unaona mpaka sasa hivi Madam Bunda hatunaye. Leo naomba sababu ni kwa nini. Zulfa, nitakujibu leo ili usiniulize tena swali hili. Lile ni kanisa Katoliki, ukivamia pale na kulichoma lile kanisa ni kuambie tu hakuna mahali utakwenda kujificha ndani ya dunia hii pasipo kukamatwa. Sisi na dini yetu ya Wiza ni wakubwa hapa Tikali, lakini lile kanisa ni kubwa duniani. Kiongozi wao anaweza kuingia kwenye ikulu za nchi mbalimbali mpaka zile zinazoogopeka duniani.
Nikuombe sana Zulufa, chonde chonde usije kujaribu kufanya ujinga. Dunia nzima itatuangukia sisi na kutuponda ponda. Wasubiri hao adui zetu watoke nje ya kanisa kisha wafanye utakavyo. Hapo madhara ni madogo sana kwetu kuliko hiko unachotaka kukifanya wewe. Mzee Mtavavana alielezea kinagaubaga kwa nini hataki mjukuu wake avamie kanisa la Mtakatifu Francis na kusababisha maafa kwa kuchoma kanisa, kwani kufanya hivyo ni kukaribisha vita na serikali za dunia. Sawa kiongozi mkuu, nimekuelewa vyema. Sitojaribu kuchezea huo moto ulionikataza. Vizuri, tuzingatie hilo, usimwage damu ndani ya hizi siku 7 za maombolezo na utakaso, kwani ukifanya hivyo utamweka mwenzetu marehemu katika kifungo cha milele. Kikao kimekwisha, tunaweza kutawanyika sasa. Mzee Mtavavana alifunga kikao naye akaondoka, na Madam Zuu huyu alikuwa ni mjukuu wake kipenzi kuliko hata Ali. Mzee mbele ya Madam Zuu alikuwa anatulizwa kama maji mtungini. Kashikashi kisina. Hivi Kolomani, ulinipenda kweli? Mbona hisia zako zimewahi kufa mapema sana namna hii? Ni mimi yule Makrina wako au niangalie vizuri? Macho ni yale yale mazuri ambayo ulikuwa ukiyapenda kuyasifia mara nyingi sana kwa maneno yako mazuri. Ni sahihi wewe ni Makrina na mimi sio Kolomani. Mimi ni Gwiva. Tofauti Kolomani na Gwiva ni hii hapa. Kolomani alikuwa chizi mapenzi kwako. Alikuwa akikuwaza hata kidogo tu basi moyo wako unaweseka. Alikuwa akiutazama mwili wako hata ukiwa umeuvika nguo. Babu wa chini ataongezeka ukubwa zaidi ya kawaida, lakini huyu Gwiva ni mtu mwingine kabisa. Ni mgumu wa mwili na moyo. Hata ukivua nguo zako hapa nikikutazama mimi siwezi kabisa kushtua chochote kile. Gwiva havutiwi na macho yako. Kiufupi tu ni kwamba Gwiva hana hisia zote zile na wewe. Endelea kumchukulia kama mtu baki kabisa mliyekutana kwa bahati mbaya, na kamwe hawezi kabisa kuwa mpenzi wako. Full stop. Gwiva alipangua jaribio hilo madhubuti kabisa lililofanywa na Makrina. Upweke aliyokuwa nao, alitamani kupata ukaribu wa mapenzi wa mpenzi wake huyo wa zamani. Alikuwa kisiki, kwani Gwiva alimtolea nje kweupe. Sasa hayo ni matusi, tena ni maneno makali ambayo kwa vyovyote vile mwanaume mwenye kaba hataki kabisa kumtamkia mwanamke. Haya maneno yananiumiza sana moyo wangu, au unalipizia tu kwa kuwa nilikuwa nimekuachaga zamani? Nimeongea hivyo sio kwa lengo la kukuumiza. Nimekueleza ukweli wa moyo wangu, na pia siwezi lipiza kisasi kwa mambo madogo ya kimahusiano. Mimi ni imara zaidi ya unavyofikiria. Hebu tuachane na hayo, tuongelee mambo mengine. Sawa. Upi ni mpango wako baada ya kumaliza hizo kazi unazopambana nazo kila siku? Nitarudi nyumbani kwa wazazi wangu, nataka nikaishi nao kwa miaka yangu yote ya uhai. Ni miaka mingi nimekuwa mbali nao. Nimepitia mambo mengi sana. Nataka nikapumzike na wazee wangu, nishughulike na mambo ya shamba pia, nifuge mifugo mbalimbali. Nafikiri hivyo. Vipi wewe? Mpango wangu ni kuwa mkeo. Yaani kuendeleza ndoto zetu za zamani zile tulizokuwa tumeweka tukiwa tumekaa vimbwetani kule Dalaba University. Sijali kama utakuwa umebadilika au la, mimi nachojua ni jambo moja tu, wewe ni wangu na mimi ni wako. Swala la kunipenda nitakufundisha tu, kwa hiyo huna sababu ya kunikwepa. Makrina aliweka msimamo imara, hakutaka kuwaza jambo jingine mbali na Gwiva. Yeye alichotaka ni kuishi na Gwiva tu. Mazungumzo hayo yalikuwa yanaendelea kwenye mgahawa maarufu wa kuuza biliani na vyakula vingine vitamu. Mgahawa uliitwa Kashikashi Kisinia. He, wewe tena tumetoka kuyaongelea hayo hayo kwamba tuachane na hayo tayari umerejesha tena mezani. Hebu subiri. Gwiva aliongea na kuongeza umakini kusoma jumbe iliyokuwa imeingia kwenye simu yake muda mfupi uliopita. Sikia, wahi kanisani haraka sana, mimi kuna mahali naenda muda huu. Gwiva aliongea na kunyanyuka kwenye kiti. Kuna nini wewe? Wahi kanisani baadaye. Gwiva alijibu akiwa ameshaanza kupiga mwendo. Makrina alijitahidi kumfuata kwa mwendo wa Gwiva lakini alishindwa. Viatu virefu vilimsaliti. Alivivua na kutembea pekupeku. Alipotoka nje hakumuona Gwiva, tayari kwa ameshaondoka mahali hapo. Hakujua ni wapi ameelekea. Alijitahidi sana kuipiga namba yake ya simu, simu haikupokelewa. Iliita mpaka inakata zaidi ya mara tatu. Makrina aliita taksi akapanda na kurejea kanisani. Makrina aliita taksi akapanda na kurejea kanisani. Bro, tuko shamba huku na Faza Tisho wanataka kutoa msaada tafadhali. Ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu ya Gwiva ulisomeka namna hiyo na mtumaji alikuwa ni Sadok. Ujumbe huo ndio uliomfanya Gwiva aondoke haraka mgawani, mahali walipokuwa wakipata chakula na kuzungumza mambo haya ya hapa na pale na Makrina. Mungu nijalie nifike haraka sana niwaokoe ndugu zangu. Gwiva alikuwa katika mwendo mkali sana, ni yeye ndiye ambaye alikuwa akiendesha pikipiki kwa dereva bodaboda aliyekuwa amemkodisha awali. Alishindwa kuvumilia mwendo kasi huo ambao ungefanya makosa kidogo tu utajikuta uko akhera madukani. Gwiva alikuwa njiani kuelekea kijiji cha Mangea lilipokuwa shamba la kanisa.
Alifahamu njia hiyo kwani mtihani wa uvumilivu kabla ya kujiunga na Fazatishi aliishi huko kwa muda mrefu akihudumia mifugo pamoja na shamba. Gwiva alipiga namba ya simu ya Sadoki baada ya kufika kwenye kijiji cha Mangea. Aliwapigia ili kujua ni wapi wapo ili asogee awape msaada. Simu iliita kidogo kisha ikakatwa. Bro, tupo kwenye shamba katikati karibu na machungwa, utaona machungwa machachu na machungu. Naomba usipige simu, watasikia hawa wanaotuwinda. Ujumbe mwingine uliingia kwenye simu yake. Alijua ni wapi pa kuwapata ndugu zake. Kwanza alikuwa na uhakika kwamba aliyetuma meseji hiyo ni Sadoki, kwani mti wa machungwa machachu na machungu ni yeye na Sadoki ndio waliokuwa wameubatiza jina mti huo uliokuwa na kawaida ya kuzaa machungwa yaliyokosa utamu. Hasa leo mti huu ulitumika kama saini ya kupeana msaada. Sawa, nakuja. Gwiva aliificha vizuri pikipiki kwa kuifunika na majani. Alikamata bastola mkononi kwa umakini mkubwa, alichanja mbuga ndani ya shamba la mahindi. Alikuwa ni mwepesi kutazama pa kukanyaga, alikuwa makini zaidi kugeuka nyuma anaposikia mchechecho wote wa majani. Aliendelea kusogea mpaka alipokuwa amefikia mti wa machungwa. Alitazama huku na kule, bado hakuwaona Fazatishi na Sadoki. Usitafute sana mwenyeji wako, niko hapa. Sauti ya Madam Zu ilisikika masikioni mwa Gwiva. Alihisi mazinga ombwe, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Alikuwa mbele yake ni Madam Zu. Alikuwa anatizamana na mwanamke katili zaidi duniani. Alijikuta katikati ya kundi kubwa la Scorpions lilikuwa limemzunguka Gwiva. Walimweka kati tena wakiwa na silaha za moto. Kujitekenya kidogo tu angelikuwa ni marehemu. Gwiva aliendelea kusimama kwani hakuwa na upande wa kukimbilia. Ulijua sitokupata eh? Kama uliweza kukimbia pale darajani kwa kuwa sikuwepo siku hiyo, leo huna nguvu za kunitoroka kizembe hapa. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu dhaifu sana. Muone kisura chake kinavyomshuka. Utabanwa na tumbo la kuhara na mimi nitakuua. Madam Zu aliendelea kuongea huku akiwa anacheka. Furaha ya kumkamata Gwiva kizembe ndo ambayo ilikuwa inamfanya acheke sana. Alimwekea kamtego kidogo tu na yeye alinasa vibaya sana. Ujuzi wa teknolojia ndo ulikuwa umetumika kumweka chini katikati kijana Gwiva. Tulia, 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 tulia. Ukijikuna tu hapo napita na ubongo wako. Sauti ya mamlaka ilitoka kinywani mwa Eda. Alikuwa amemkaba Madam Zu na kumwekea bastola kila mmoja. Jambo hilo lilimshangaza sana. Gwiva alishangaa zaidi kwani hakutegemea Eda huyu atafanya jambo kama hilo la hatari sana. Ongea na vikaragosi wako washushe bunduki chini. Eda aliendelea kuamlisha hapa. Sasa Gwiva alijua wazi msaada umefika, hakuwa na sababu ya kuendelea kutulia. Haraka sana alijisogeza karibu na Eda na sasa walikuwa wawili dhidi ya kundi la vijana wa Scorpions. Faida walionayo wao ilikuwa ni kumshikilia Madam Zu akiwa hana ujanja. Sawa sawa, tulia basi. Wekeni silaha zenu chini eh. Wekeni silaha chini jamani, nimesema. Madam Zu aliamlisha kwa ukali zaidi, vijana walitii. Gwiva na Eda walianza kurudi nyuma wakiwa na Madam Zu. Umakini ulikuwa mkubwa sana. Vijana wa Scorpion nao walikuwa wanasogea. Mkisogea hatua nyingine na mwaga ubongo wa madam wenu. Eda aliamlisha tena kwa awamu nyingine. Vijana walisimama, kiongozi wao alikuwa kwenye kipengele kizito, hivyo uzembe wote ule ambao wangeufanya ungehatarisha maisha yake. Sikia Gwiva, utaongeza hatua kurudi nyuma zaidi yangu mimi. Mimi nitabaki kama kinga yako hapa. Ukifanikiwa kuondoka hapa, kama baba yangu Fazatishi kwamba nilijitahidi kwa uwezo wangu wote na hata yeye anajua namna jinsi nilivyokuwa nimefanikisha kazi zake nyingi sana kwa kumpatia siri za ndani kabisa za Scorpions na dini nzima ya Wiza. Mwambie hata asipouona mwili wangu ajivunie alikuwa na binti jasiri sana. Hata nikifa leo moyoni mwangu nina amani kubwa sana, kwani mwisho wangu utakuwa ni mwema sana. Gwiva, nikuombe jambo la mwisho. Ndio niombe, lakini tunaondoka wote hapa Eda. Siwezi kukuacha kwenye mikono ya hawa majini. Naomba nibusu shavuni. Utaituliza nafsi yangu na moyo wangu kupata kile ambacho nilikitamani sana mara kadhaa nilipokuwa niko ndani ya kitengo cha Scorpions. Nilikupenda sana Gwiva. Moyo wangu ulitamani kuishi na wewe maisha yangu yote. Naomba unibusu tafadhali sana. Gwiva hakumwacha binti ajimalize zaidi, alimchapa busu zito sana la shavuni. Asante Gwiva, asante sana, naweza kufa kwa amani, kimbia. Eda aliongea kwa sauti kubwa sana. Gwiva alikuwa anarudi nyuma taratibu. Eda alifanya kitendo ambacho hakikutarajiwa. Alimpiga risasi mbili za kichwa Madam Zu, kisha aliupiga teke mwili wake. Mwili ukaanguka kwenda mbele kwa kasi sana. Alianza kukimbia kuelekea kule alipokuwa akikimbilia Gwiva. Walifanya hivyo huku wakiwa wanashambulia kwa risasi. Vijana wa Scorpions walishikwa vibaya, nao walikuwa wanarusha risasi kama njugu. Shamba la mahindi liligeuka kuwa uwanja wa vita. Gwiva na Eda walifanikiwa kufikia pikipiki, walipanda na kuanza safari ya kuwakimbia waliokuwa wakiwakimbiza.
Gwi gwi gwi. Eda alishindwa kuliita vizuri jina la Gwiva, alipigwa risasi ya shingoni. Shingo ilivujisha damu kama bomba. Mdunguaji hatari wa Scorpion Shuma tayari alifanya kazi yake. Kufa mjinga we. Yaani nilikuwa na mapenzi ya dhati juu yako, kumbe msaliti mkubwa wa kundi pamoja na moyo wangu. Shuma aliongea akifyatua risasi nyingine, hiyo iliakatisha kabisa maisha ya Eda, kwani alipasua kichwa cha Eda, ubongo na damu vilimwagikia Gwiva. Mwili wa Eda ulikuwa ni mzito, ulianguka chini. Gwiva alikuwa kwenye mwendo mkali, akashindwa kukanyaga breki ya haraka ili kubeba, kwani hatua chache vijana wa Scorpion walikuwa wakija na magari yao huku akishambulia kwa risasi. Gwiva alizidisha mwendo huku akiwa anazikwepa risasi kwa kwenda kulia na kushoto. Alikimbia sana mwanaume kuyaokoa maisha yake. Hawa Scorpion walikuwa wanatisha sana. Karibu na makutano barabara aliona gari kubwa Scania la mizigo likiwa kama limepotea, limesimama ghafla na kumzia kwa mbele. Gwiva alikuwa mwendo kasi sana. Mbele kulikuwa na hatari kubwa kweli kweli. Gwiva akatuliza akili huku akiachia mafuta taratibu ili mwendo upungue. Hakutaka kushika breki kwani kufanya hivyo angepata madhara makubwa zaidi. Alitumia upenyo mdogo wa barabara kupita kwa kasi. Alipogeuka nyuma na kutazama ndani ya gari, alimwona Braza Nuhu kwenye kiti cha dereva akimuonesha ishara ya dole gumba kwamba akaukubali uwezo. Gwiva alimjibu kwa kumuonyesha dole la kati, wote wakacheka. Katika nyakati ngumu, Braza Nuhu alifika kutoa msaada kwa mwanae. Magari mawili ya vijana wa Scorpions yalivaa kontena la gari hilo. Ajali ilitokea hapo hapo, moto mkubwa ukazuka. Braza Nuhu alitoka kwenye gari na kutokomea upande wa pili wa barabara. Hapo alikuwepo bango na pikipiki, alimpakiza na wao wakaondoka zao kwa kasi kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi, Sadoki uko wapi we mtoto haramu? Sadoki uko wapi we mjinga? Aka kama pendo. Sister Rose alimsalimia Gwiva aliyekuwa anahangaika kumtafuta Sadoki huku akiwa anamuita kwa sauti ya juu. Kwake alimuona Sadoki kama msaliti na ndio chanzo cha kumuingiza yeye kwenye mtego. Daima, mbona unatukana eneo la kanisa? Sister Rose aliongea, alionyesha kutokufurahishwa na maneno makali aliyokuwa anatoa kinywani kwa Gwiva. Gwiva hakujibu chochote kile, badala yake aliondoka huku akiendelea kumtafuta Sadoki. Kuna nini kwani mbona makelele hivyo eti Kolumani kuna nini? Makrina aliuliza. Namtaka Sadoki, yuko wapi huyo mjinga? Wewe Sadoki yupo na Fazantishi huko kule ofisini kwake. Sawa, Gwiva aliitikia na kuanza kuondoka. Kwani kuna nini, mbona una hasira hivyo babangu? Makrina alijaribu kumzuia Gwiva kwa kumshika mkono. Niache, nimesema niache wewe. Gwiva aligeuka na kidole iko kidole cha staki kishobo kilimnyamazisha moja kwa moja. Makrina alitulia, hakuendelea kumfuata tena Gwiva. Mwanaume moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Fazantishi. Alisimama hapo huku akiwa anagonga. Alijitahidi sana kuachia pumzi nzito ili aweze kujituliza, lakini alishindwa. Bado hasira kali iliendelea kuwaka ndani yake. Ingia tu Gwiva, Fazantishi alijibu. Gwiva alipoingia ndani ya ofisi aliwakuta wawili hao wakizungumza. Alimkamata shati Sadoki na kumnyanyua juu. Hakuishia hapo, alimpeleka ukutani. We mjinga, si ulitaka nife? Nimepona sasa na kuwa wewe. Gwiva aliongea kwa nguvu akiendelea kumkaba Sadoki. Kuna nini? Mbona umekuja na vurugu hivyo? Hujui kwamba hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu? Hebu mwachie afu nieleze kuna nini. Faza, huyu ni msaliti na tunaishi naye kila siku hapa. Alinitumia message kwamba mpo shamba kule mmekaribia kuuawa. Nilikuja haraka kutoa msaada, kumbe ulikuwa ni mtego. Nikajikuta katikati ya kundi kubwa la Scorpions. Huyu mpumbavu ni msaliti, siwezi kabisa kumvumilia, lazima nimuue yeye. Gwiva aliongea. Alizidisha kumkaba Sadoki. Sadoki alionekana kukosa pumzi, ilibidi Fazatishi kuingilia kati. Mwachie, acha ubishi. Fazatishi aliongea na kuiondoa mikono ya Gwiva iliyokuwa imeikamata shingo ya Sadoki. Sadoki alikohoa baada ya kukosa pumzi kwa dakika kadhaa. Haya, kaa pale tuongee vizuri, unieleze vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba huyu jamaa ni msaliti. Alinitumia message kwenye simu yangu kwamba mpo hatarini. Message yenyewe hii hapa, ngoja nikuoneshe hapa. Gwiva aliongea kwa kana pekua pekua kwenye simu yake. Iko wapi? Ilikuwepo humu, si hata imefutikaje futikaje. Si unaona? Kijana, dunia imeendelea sana katika teknolojia, ni rahisi sana watu kutumia namba ya mtu mwingine na kukuadaa. Sasa usipotumia akili kubwa kichwani mwako utamwona kila aliye karibu yako ni adui, kumbe umeingizwa kwenye chumba cha uongo. Kama dunia nzima itaamini kwamba Sadoki ndiye aliyekutumia ujumbe, mimi nitasimama kumtetea. Hapa kanisani kwa siku ya leo tulikuwa na maombi maalum ya utulivu na kujimimina kwa Mungu. Wakati ndio kwenye maombi, mimi na Sadoki tulitokea kwenye hii ofisi tena, tuliacha simu zetu mezani hapa. Tangu hiyo mchana mpaka usiku ndo tumerejea tena nikiwa na Sadoki huyu huyu ambaye unasema kwamba eti ni msaliti tena ndiye ambaye alikutumia hiyo message. Naomba ujifikirie kijana mara mbili mbili kabla ya kuhukumu, sawa?
Na mkiingia kifua Sadoki hajahusika kwenye hayo malalamishi yako. Oh, lakini hakuna cha lakini. Ulio kwenye kini macho na wewe umejaa kwenye mchezo wao. Ili mambo yaende sawa hapa unatakiwa umwombe msamaha Sadoki juu ya hizo tuhuma ulizombebesha. Sadoki, naomba nisamehe. Sadoki, msamehe mwenzako, ni vyema pia ukaamua kusahau hili, huo upepo upite, turejee kwenye majukumu yetu. Nimekusamehe ndugu yangu Gwiva. Pole sana kwa changamoto iliyokukumba, naelewa hata ningelikuwa mimi kwenye viatu vyako ningekasirika sana. Usisahau mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ukaribu wetu ulianzia huko Tanja. Tulisaidiana kwa mambo mengi sana. Adui yetu ni hao Wiza na sio sisi. Avyema sana Sadoki, umeongea kiume na jambo hili limeisha sasa. Sawa fadha, ila kuna jingine. Kapumzishe kwanza kichwa chako bwana kijana wangu. Utaniambia hata kesho. Faza, ni jambo muhimu sana, mtoto wako Eda ameuawa. Amenituma ujumbe fulani. Eda ndio nani kijana? Mimi mtawa na mtoto. Mbona kama vile umeanza kuchanganya mambo? Hebu naomba kapumzisha akili kwanza. Father Tishi aliongea, hakumuelewa Gwiva kwani huyo Eda aliyekuwa akimzungumzia hakuwa anamjua. Alihisi kijana amedata, ni heri aende kupumzisha kwanza ubongo. Sawa Faza, usiku mwema. Gwiva alitoka nje ya chumba cha ofisi. Alipokuwa akiondoka alisikia Father Tishi na Sadoki wakiendelea kupiga stori kwa kicheka. Hakutaka kufuatilia sana juu ya kile walichokuwa wakiongea. Alielekea chumbani kupumzika. Akiwa hapo aliwaza mambo mengi sana. Usingizi ukawa umegoma kumjia, akaendelea kugangamala tu na kitanda. Baada ya muda alisikia mlango wa chumba chake ukigongwa. Alisogea na kwenda kufungua. Alikuwa ni Father Tishi amesimama mlangoni. Tupate kinywaji kidogo. Father Tishi aliongea huku akiwa anaonyesha uso wenye tabasamu. Mkononi alikuwa na chupa ya dompo na glasi mbili. Nilihofia huenda utapata wakati mgumu katika usingizi kutokana na yale yaliyokuwa yamekutokea siku ya leo. Ndio maana nimekuja tuzungumze kidogo. Father Tishi aliweka glasi mezani na kuifungua chupa ya dompo. Alipotaka kumimina, Gwiva alimwomba afanye hivyo, lakini Faza alikataa na kusema kwamba atafurahishwa zaidi endapo kama yeye atahudumia meza kwa wakati huo. Alimimina kinywaji kwenye glasi na kumkaribisha Gwiva. Father Tishi alianza na kunywa yeye. Mishipa ya mashavuni ilimtoka kwa utamu wa kinywaji hiko kilichotengenezwa kwa tunda la zabibu. Miaka 17 iliyopita nilikuwa niko nchini Tanzania nikifanya kazi ya utume kwenye mkoa wa Dodoma. Kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa Kongwa. Siku moja nikiwa kwenye pita pita zangu niliona watoto watatu wakipigana. Wa kiume wawili walikuwa wakimchangia wa kike. Umri ulikuwa ni miaka 9 mpaka 12 hivi kwa makadirio. Yule wa kike alijitahidi sana kupambana na wale wa kiume licha ya kuwa wa kike. Sikuona hali ya kuchoka ndani yake. Aliendelea kupigana, niliona nguvu ya simba jike ndani yake. Niliwafuata haraka sana na kuwachanisha. Niliwauliza shida nini? Kwa nini walikuwa wanapigana? Wale wa kiume walinijibu kwamba wanampiga yule wa kike kwa kuwa alichana daftari zao za shule. Kwa haraka haraka nikajua yule wa kike ana makosa, lakini nilijitahidi sana kumchimba zaidi. Baada ya kufuatilia nilijua kwamba yule wa kike alichana madaftari ya wenzake kwa kuwa hakuwa akisoma shule kama wenzake. Maisha ya nyuma, yule mtoto alimpoteza mama yake kwa kifafa cha mimba wakati akitaka kujifungua mtoto mwingine. Baba yule mtoto alishamkimbia mama mtoto miaka mingi iliyopita. Malezi yalipoangukia kama mkubwa yule mtoto hakuona umuhimu wa kumsomesha yule mtoto. Wenzake walipokwenda shule ilikuwa inamuumiza sana yeye, na ndipo alipoamua na kuyachana madaftari ya wenzake waliokuwa watoto wa mama mkubwa. Alifanya hivyo ili wote wasiende shuleni. Kujua ule ukweli ilinisumbua sana. Hapo ndipo penye shida ya ukweli. Watu waga tunatamani sana kujua, lakini tukijua waga unatuumiza sana. Nilikosa usingizi kwa siku kadhaa, nikaamua kufanya maamuzi ya kuomba ridhaa ya kumleta yule mtoto awe wangu. Tulifanya taratibu husika za kiserikali na kweli mtoto nikapewa. Niliishi naye kule Tanzania kwa muda wa miaka 2. Nilipokuwa nimehamishwa na kanisa kurudi huku Tikari, nikambeba mwanangu. Huku aliendelea na masomo yake. Alipomaliza kidato cha 4 hakutaka kuhangaika na mambo ya chuo, alichagua kwenda jeshini na kuwa polisi. Akiwa ndani ya jeshi la polisi alibadilishwa kitengo na kupelekwa kwenye idara ya usalama wa taifa. Mambo yakaenda haraka haraka sana. Akaingizwa huko kwenye kitengo cha siri cha Scorpions. Alipofika huko, kwa kuwa serikali na dini ya Wiza walikuwa pete na kidole, alitaka kuacha kufanya hizo kazi. Nilimzuia na kumwomba awe pandikizi langu ndani ya kile kitengo. Taarifa zote za siri alikuwa akinipatia na ndizo tulizokuwa tukizitumia kuharibu kazi chafu za dini ya Wiza na kitengo chao cha Scorpions. Nilimpa kazi ngumu sana. Kazi ya ujasusi ni kazi ngumu kuliko kazi zote duniani, kwani ukigunduliwa ni kifo pekee ndicho ambacho utazawadiwa. Akiwa na umri wa miaka 27 wameapora maisha yake. Wameniulia mwanangu Furaha Tishi ambaye wewe unamfahamu kama Eda. Father Tishi aliongea kwa huzuni sana. Hakulia, lakini alionyesha sononeko lililokuwa liko nalo moyoni.
Baba alimpoteza mtoto wa pekee. Gwiva alipata kujua chimbuko la Eda. Kumbe wakati wote wakifanya kazi kwenye kitengo cha Scorpions alikuwa na mission maalum. Kweli umuonaye mbaya sio mbaya, na yule umtazamaye kwa umbile la wema si mwema kama anavyoonekana. Pole sana Faza kwa kuondokewa na binti yako, alikuwa ni mtu mzuri sana. Nikiwa pale Scorpion House nilifurahia ukaribu wake. Hakika ulimlea vyema sana. Sahihi, nijitahidi sana kwa uwezo wangu wote kumrithisha maarifa mengi sana, ila nilimpa kitu kimoja tu na nilimnyima vitu vingi sana ambavyo kama baba anapaswa kumpatia binti yake. Nilimpa elimu ambayo mama mkubwa wake alimnyima, ila nilishindwa kumpa nafasi ya kufurahia matunda ya elimu yake, kwani kule Scorpion aliishi kama mnyama kucheza na damu za watu tu. Na mwisho nimeshindwa kutimiza furaha ya moyo wake. Aliomba sana akifikisha miaka 28 nimuozeshe kwa mwanaume anayempenda sana ambaye ni wewe hapo. Aliniambia hilo bila kuficha baada ya kugundua upo chini yangu. Nilisubiri siku ziende nami nikwambie umpatie binti yangu furaha ya kumvika vazi la mke kabla ya mambo haya kutimia. Wamemuua mwanangu. Fazatishi aliendelea kuomboleza kifo cha mwanae Eda. Siku hiyo Gwiva alipata nafasi ya kuzungumza mambo mengi na Fazantishi. Ilipofika saa 7 usiku, Father aliaga na kuondoka chumbani kwa Gwiva na kurejea chumbani kwake. Gwiva aliweza kupata usingizi sasa. Asubuhi ya siku mpya ilipoingia, Gwiva alichelewa kuamka. Saa 4 asubuhi ndipo alitoka kitandani. Alitoka nje na kukutana na Makrina. Walisalimiana. Nimeona Fazatishi akitoka na Sadoki kwenda shamba. Nilijua labda nawe pia utaambatana nao, kumbe uvivu wako wa shamba bado uko nao mpaka leo muone. Hebu niache. Nimekumbuka kunywa chai yako ese, naomba niandalie. Gwiva aliongea kwa furaha. Kuomba chai kulimfurahisha sana Makrina. Haraka sana kaenda jikoni, aliandaa chai akarudi akiwa na sahani yenye maandazi na kikombe cha chai. Karibu babangu we. Makrina aliongea akiwa mwingi wa furaha, alitabasamu sana. Furaha ilionekana wazi inatokea kwenye vilindi vya moyo wake. Asante, kuna mambo mengi sana yanaweza kubadilika kwenye hii dunia ila sio utamu wa chai yako. Waga unapika chai kwa namna ya kipekee, ni tamu sana. Gwiva alimsifia Makrina na mapishi yake. Oh, kweli eh? Makrina alitamani kusikia zaidi. Aliona siku hiyo ilikuwa na furaha tele, kwani alikipata kitu alichokuwa anakitamani kutoka kwa Gwiva. Alipokea na kuweka sikioni. Mchanga baba mchanga, mzee wa kazi, dakika za jioni. Upande wa pili ulisema maneno hayo. Gwiva alielewa ni kipi kilichoongelewa hapo, akaitikia sawa. Nani huyo? Makrina aliuliza kwa wivu. Ni mtu tu. Baadaye kuna mahali naelekea. Gwiva kaongea na kusimama. We baba, umalizie basi hata hilo andazi la mwisho. Kula wewe na wahi huko mimi. Sawa tu. Na unibebe hata chocolate basi. Makrina kaongea kwa madeko. Si baby. Gwiva aliondoka zake akarudi ndani, alivaa kofia, akusahau kisu kidogo mfukoni, hiyo ilikuwa ni silaha ya kujilinda. Alitazama saa yake mkononi akachukua pikipiki na kutoka nayo. Safari ilikuwa ni kuelekea ufukweni mwa bahari. Simu ilipigwa na Braza Nuhu akimtaka afike mapema ufukweni dakika 89 kuanzia muda huo waliokuwa wakizungumza, ndio maana aliziita dakika za jioni. Alifika ufukweni kwenye eneo moja linaloitwa Mikoko. Aliegesha pikipiki karibu na banda moja la kuuza mihogo na vinywaji. Alitembea kuelekea kilipokuwa kichaka kimoja hivi. Alipovuka hapo alimkuta Braza Nuhu amesimama juu ya mwamba mmoja hivi akitazama bahari kwa chini. Umefika kwa wakati, hongera sana. Tuna dakika 5 tu za kuapa. Nimekuita kwa jambo moja hapa nilovutiwa nalo. Umefika kwa wakati, hongera sana. Tuna dakika 5 tu za kuapa. Nimekuita jambo moja, nilivutiwa sana na kazi yako ya kumua Madam Bunda. Nataka tukate mkono mwingine wa Hauiza. Ni mkono gani huo? Anaitwa Laurent James. Ni mkurugenzi wa makampuni ya LJ Group of Company. Ni kiongozi mkubwa ndani ya dini ya Wiza. Jioni ya leo atasafiri kwa treni kuelekea Guatemala kufungua kiwanda chake kipya cha marumaru. Nataka tukamue ndani ya treni. Tiketi ni hapa. Braza Nuhu alisema kilichomleta mahali hapo. Oh sawa, bora tuamalize tu, hata mimi nimechoshwa kabisa na uovu wao. Pumzi waliovuta natosha kabisa. Vizuri, tukutane saa 11:30 station ya treni. Usisahau kuvaa sura bandia na vitambulisho halali vya hiyo sura. Braza Nuhu alitoa maagizo. Sawa sawa, ila kuna jambo linaniumiza sana akili. Jambo gani hilo? Huyu bwana Sadoki, nimepata na wasiwasi naye msala niliyokutana nao jana. Nilitumia message na namba yake. Kufika eneo ambalo aliniomba nifike, nikamkuta Madam Zu. Licha ya kuongea hayo mbele ya Fazatishi, nimeonekana nimechezewa mchezo wa kiteknolojia na Sadoki si msaliti kama nilivyokuwa nadhani. Kinachonipa mashaka ni kwamba nilitajiwa kodi ya mti wa machungwa machungwa. Hiyo kodi ni mimi na Sadoki ndo tunayoijua.
Bado napata wasiwasi hapo kama walinichezea mchezo iweje wajue mpaka hiyo kodi ya siri sana. Gwiva alionyesha wasiwasi wake kwa mwenzao wa kuitwa Sadoki. Ni kweli kuna walakini hapo, hata mimi nilikwenda naye safari moja hivi mtaa Gatanda kwenda kumuokoa Makirina. Nilimwacha ndani ya gari, wakati niliporudi niliona dalili za Sadoki kuwapiga vijana wahuni 7 ule mtaa. Wahuni walikuja kwa lengo la kumzuru yeye. Aliwashughulikia vizuri, lakini baada ya kumuuliza jambo hilo alikataa kabisa kuhusika na kuwapiga wale watu. Kwenye macho yetu amekuwa akituonyesha ni mtu mpole na asiyejua kukunja hata ngumi, lakini ni wazi kuna mambo mengi sana nyuma ya huyu mtu. Wache tumweke kipolo, tufanye kazi ya kuangusha huu mti mkubwa kwanza. Hayo matawi kama Sadoki yatakauka tu yenyewe au yataliwa na mchwa. Kwa pamoja waliunganisha doti ambazo waliona zinatengeneza mashaka kwa mwenzao Sadoki. Sawa, tukutane baadaye. Gwiva na Braza Nuhu kila mmoja alipita upande wake wakiwekeana hadi za kukutana saa 11 jioni stesheni. Kazi ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha mkurugenzi Laurent James havuki usiku huo. Ni lazima anakufa tu. Upande mwingine wa simulizi, Faza Samani, naomba kuuliza swali kidogo. Sadoki aliongea, macho yake alikuwa makini kuiacha lami na kuingia kwenye barabara ya vumbi. Walikuwa kwenye safari ya kuelekea shambani. Faza alikuwa anataka kujaribu kutafuta mwili wa Eda, ikiwezekanika aweze kuuzika mwili wa binti yake. Uliza tu Sadoki, una umri wa miaka mingapi mpaka sasa? Na miaka 59. Namshukuru Mungu kwa miaka yangu hiyo duniani. Vipi unatamani kuishi kwa miaka mingapi duniani? Mungu atakayonijalia, japo natamani niishi duniani nikiwa na uwezo wa kuhimili mwili wangu. Sitamani niishi miaka mingi alafu katika miaka hiyo 6 au 7 nipo kitandani. Ni tegemezi tu kwa kila kitu. Wapo wazee waliopooza pande moja au mwili mzima. Kila kitu anakipata kitandani. Sitamani kabisa mwisho wangu uwe vile, ni bora niishi miaka 70 lakini na umudu mwili wangu vizuri. Sawa Father, ninyi wenzetu mli uliosogea hata udongo wenu pia ni mzuri sana. Siku hizi vijana wa umri wetu tunakufa tukiwa wadogo sana. Wakati mwingine waga sinaga uhakika kama nitafikisha hiyo miaka 60. Akuishi ni neema, unaweza fikisha hata miaka 90, ila jitahidi sana katika miaka yako yote hiyo umpendeze Mungu kwa matendo yako yote. Maisha ya mwanadamu hapa duniani ni maisha ya kupita tu. Kuna maisha mbinguni kwa Baba. Ni vyema kabisa kujiweka katika hali ya utayari wa kusafiri muda wote ule. Kwa hiyo huogopi kabisa kifo? Kuhusu kufa nitakufa tu, hilo sina wasiwasi nalo. Siogopi kifo kwa kuwa kwa asilimia kadhaa nina uhakika wa mahali ninapoelekea baada ya maisha haya duniani. Asante Faza, nimekuelewa vizuri. Sadoki akaendelea kuendesha gari na walipofika shamba walishuka wakaingia kwenye shamba la mahindi. Ajabu hawakuona mwili hata mmoja. Jambo hilo lilimshangaza sana Father, kwani waliwahi mapema sana na asubuhi. Mbona hakuna hiyo miili Father? Unamwamini Gwiva? Sadoki alichombeza. Ndio, namwamini, hajawahi kabisa kunidanganya. Hebu tuende pale mbele. Fazatishi aliongea na kuanza kupiga hatua kusogea mbele. Hatua mbili alizomwacha Sadoki zilileta kitu kipya ambacho hata wewe msikilizaji kitakushangaza. Sadoki alikamata mti na kumpiga nao Fazatishi kisogoni. Faza alianguka chini. Nimeanza na wewe mzizi mkuu, mtafuata wote lazima mfe. Sadoki aliongea huku akiwa anamtemea mate Fazatishi ambaye alilala chini bila habari. Sadoki alimbeba Faza mpaka kwenye gari, alitoa simu yake na kupiga namba fulani. Kiongozi naye Fazatishi hapa, naomba maelekezo. Sadoki aliongea kwa kungojea maelekezo kutoka upande wa pili wa simu. Nakuja hapo haraka. Sadoki aliitikia akiwasha gari haraka sana, aliendesha kuondoka shamba akiweka nyimbo za lege zilipiga na kumpa burudani kubwa. Mkono wa kushoto alikuwa ametumia kuvuta sigara. Aliendesha gari barabara ya vumbi. Alipofika eneo ambalo inaanza barabara ya lami, alikuta gari nyingine aina ya Nissan ilikuwa imeegeshwa mahali hapo. Aliipa ishara kwa indicator ya kulia, nayo ilijibu kwa kuwasha indicator ya kulia mara tatu na kuzima. Alijua kwamba ni wenyewe ambao alikuwa anatakiwa kuwakabidhi Fazatishi. Kabla ya kushuka, alichukua simu ya Fazatishi akaondoa password ya simu kwa kutumia kidole cha Father. Wakati wote huo bado Father hakuwa amezinduka kutoka kwenye hali ya kuzimia kwake. Aliweka simu mfuko wa suruali na yeye akashuka chini. Mlango wa gari ya Nissan nao ukafunguliwa, akashuka Shuma akamevalia mavazi meusi na kuficha sehemu ya uso wake kwa kofia. Haraka sana walibadilishana gari, Shuma akaingia kwenye gari ya Sadoki na Sadoki akaingia kwenye Nissan. Gari ziliwashwa na kila mmoja akaelekea upande wake. Sadoki aliendesha gari kwa kilomita 5 kisha akaegesha gari pembeni mwa barabara. Alichukua simu ya Fazatishi na kutuma ujumbe kwenda kwa namba ya Ankosugo. Braza, namtuma Sadoki aje akuchukue. Hali si shwari kabisa, nahitaji maarifa yako yanivushe hapa.
Sadoki alisubiri dakika 5, mtetemo wa simu ulipokuwa umesikika alifungua upande wa ujumbe. Mwambie awai sijaenda kazini leo, akichelewa sana jioni atanikuta nimelewa. Sawa brother, asante sana. Anakuja hapo haraka sana. Sawa sawa. Sadoki alifurahia sana, alifanikiwa kumhada Anko Sugo naye alikubali kizembe sana. Sadoki aliwasha gari, aliendesha gari huku akiwa anaimba kwa furaha. Aliona kazi ya kuwakamata Fazantishi na Anko Sugo inakamilika kwa urahisi sana. Mchana wa saa 9 alikuwa yuko ndani ya mtaa wa Tanja, aliendesha gari mpaka nje ya nyumba ya Anko Sugo. Alifungua mlango wa gari na kutoka nje. Watu walimuona Sadoki walishangaa sana kwa namna jinsi alivyokuwa amebadilika. Kuanzia mavazi hata mwili ulikuwa umenawili. Alisalimiana kusogea mlangoni mwa nyumba ya Anko Sugo. Anko, anko, odi. Pita anko, hamna shida, nipo chumbani huko. Anko Sugo alitikia kwa furaha tele, hakujua kwamba anakaribisha balaa kwenye nyumba yake. Sadoki aliingia ndani na kukaa sebuleni kwenye kigoda. Pazia la mlango wa chumbani lilifunguliwa na akatoka Anko Sugo akiwa na gobole mkononi mwake. Unamtumikia bwana yupi Sadoki? Anko Sugo aliuliza, hakuwa na sura yenye ucheshi iliyozoeleka nyakati zote. Nijibu. Anko Sugo aliendelea kusisitiza kutaka majibu, na meseji zilivyokuwa zimeingia kwenye simu yake kutoka kwa Fazantishi ndizo zilimzindua Anko Sugo, kwani wawili hao hawakuwa wakichati hata mara moja. Mara zote ambazo walikuwa wakiwasiliana walikuwa wanatumia njia ya kuongea tena kwa maneno machache yenye kificho kikubwa sana. Ujumbe ndefu alizozituma Sadoki, Anko Sugo alijua kabisa hiyo ni michezo ya watoto, wakati yeye ni mtu mzima. Sadoki alicheka baada ya kujua mchezo wake umegunduliwa. Anko Sugo hakutaka kumchelewesha, kafyatua risasi. Sadoki alikwepa kwa kujitupa pembeni, risasi ilichimba ukuta. Wakati Anko Sugo akiwa anapambana kukoki kigobore, Sadoki alimwahi na kumkamata mikono. Mzee alijitahidi sana lakini wapi, mikono ya Sadoki ilikuwa imara mara tatu zaidi ya Anko Sugo. Wakiwa wanatizamana kwa hasira, Sadoki alimfumua Anko Sugo teke la mbele ambalo lilitoa kwenye sehemu za siri za Anko Sugo. Oi! Anko Sugo bwana aliguna kwa maumivu, alizidiwa nguvu za mikono. Gobore lilikuwa liko mikononi mwa Sadoki. Anko Sugo aliziwahi sehemu zake za siri kuzipoza kwa maumivu ya teke. Sikia wewe mzee, sitaki kuua. Nitakachokuelekeza na unifuate. Nadhani tumeelewana. Tena tumeelewana vyema. Sawa. Anko Sugo hakuwa na ujanja tena zaidi ya kukubali maelekezo ya Sadoki. Walitoka nje mpaka kwenye gari. Anko Sugo alikaa pembeni na Sadoki alikuwa yupo kwenye kiti cha dereva. Sadoki akatoa pingu na kumfunga mikono Anko Sugo. Kisha mfuko mweusi ukavikwa kichwani kwake. Muda wote huo Anko alichagua kwa mpole licha ya kutojua ni wapi anapelekwa. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu ya 9, tuwe pamoja katika sehemu ya 10 kumaliza simulizi yetu. Kama nilivyokuambia, maandalizi yakimalizika ya simulizi ya Mnyororo wa Damu, basi tunakwenda kwa msaidizi wa bosi Nana, Nana the Secretary. Sijui tunaelewana msikilizaji. Ni kutoka kwa Salama Rashid Ramadhani, simulizi tamu ya kusisimua na kuchekesha kweli kweli, ya kuvunja mbavu, lakini ni burudani juu ya burudani. Bosi, msaidizi wa bosi, yani Secretary Nana. Hii ni Radio Sijini Katolikia msikilizaji, na anakuambia kuna nyingine kali zinakuja. Kuendelea kubaki na sisi Simulizi Mix, kisha subscribe to Simulizi Mix hapa kuendelea kufuatilia simulizi hii na nyingine nyingi mpya kutoka kwa Radio Sijini na simulizi na waandishi mbalimbali wa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu tamu Mnyororo wa Damu. Mimi Director Owen. Mpaka sehemu ijayo na ya mwisho. Bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mnyororo wa Damu. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Sadok alikuwa amefika nyumbani kwa Anko Sugo kwa ajili ya kwenda kumchukua na kumtumia ujumbe. Lakini alipofika tu Anko Sugo alitoka akiwa na gobole lake mkononi. Unamtumikia bwana yupi Sadoki? Anko Sugo aliuliza, hakuwa na sura yenye ucheshi iliyozoeleka nyakati zote. Nijibu, Anko Sugo akaendelea kusisitiza kutaka majibu. Namna message zilikuwa zimeingia kwenye simu yake kutoka Fazantishi ndizo zilimzindua Anko Sugo, kwani wawili hao hawakuwahi kuchati hata mara moja. Mara zote ambazo walikuwa wakiwasiliana walikuwa wanatumia njia ya kuongea tena kwa maneno machache yenye kificho kikubwa sana. Jumbe ndefu alizozituma Sadoki Anko Sugo alijua kabisa hiyo ni michezo ya watoto wakati yeye ni mtu mzima. Sadoki alicheka baada ya kujua mchezo wake ulikuwa umegunduliwa. Anko Sugo hakutaka kuchelewesha, alifyatua risasi. Sadoki alikwepa kwa kujitupa pembeni, risasi ilichimba ukuta. Wakati huo Anko Sugo anapambana kukoki gobole lake, Sadoki alimuwahi na kumkamata mikono. Mzee alijitahidi lakini wapi, mikono ya Sadoki ilikuwa imara mara tatu zaidi ya Anko Sugo.
Wakiwa wanatizamana kwa hasira, Sadoki alimfumua Anko Sugu teke la mbele ambalo lilitua kwenye sehemu za siri za Anko Sugu. Oi! Anko Sugu aliguna kwa maumivu, alizidiwa nguvu na mikono. Gobole lilikuwa liko mikononi mwa Sadoki. Anko Sugu aliziwahi sehemu zake za siri kuzipooza kwa maumivu ya teke. Sikia mzee, sitaki kuua. Nitakachokuelekeza na unifuate. Nadhani tumeelewana vyema. Sawa. Anko Sugu hakuwa na ujanja tena zaidi ya kukubali maelekezo ya Sadoki. Walipotoka nje mpaka kwenye gari, Anko Sugu alikaa pembeni na Sadoki aliyekuwa yupo kwenye kiti cha dereva. Sadoki alitoa pingu na kumfunga mikono Anko Sugu, kisha mfuko mweusi ukavikwa kichwani kwake. Muda wote huo Anko alichagua kuwa mpole licha ya kuto kujua ni wapi anapelekwa. Tulipoishia ni hapo msikilizaji, tunaendelea katika sehemu ya 10, tukiwa ni mwishoni kabisa mwa simulizi yetu, tunamaliza katika sehemu ya 10. Imeandikwa na Josi John, inasimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Na kama nilivyokuahidi kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi kuandaliwa inayokwenda kwa jina la Nana, msaidizi wa bosi, yani Secretary Nana. Imeandikwa na Salma Rashid Ramadhani. Nadhani burudani ya binti mnaijua. Ni full comedy, mapenzi, maisha na kila kitu humo ndani, lakini mauaji pia huaga yakosekana ndani ya simulizi za Bibi Salma Rashid Ramadhani. Hiyo ni sehemu ya simulizi zake siku zote. Mimi director weni, hii ni Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Join inbox wakati wote ule upate kujua simulizi zipi zipo zipate mpaka mwisho bila kusubiri na mambo kama hayo. Tunaendelea msikilizaji na mnyororo wa damu kumalizia sehemu ya 10 na ya mwisho. Unataka kujua ni bwana gani namtumikia? Sadoki aliuliza. Ndio nieleze, hata nikifa huko unako nipeleka sitokuwa na kihoro cha kukosa majibu. Anko Sugu alijibu akitaka kuyajua mengi yaliyofichwa kwenye upande wa pili wa maisha ya kijana Sadoki. Sawa, mimi ni muumini halisi wa dini ya Wiza. Nilijiunga nao mwaka mmoja uliopita. Unataka kujua zaidi ilikuwaje nikajiunga nao? Ndio, nijuze yangu. Siku ambayo nilifika nyumbani kwako na kuwakuta wewe na Gwiva mkizungumza mambo mengi sana kuhusu yeye kutoroka kwenye kitengo cha Scorpion. Mchana wake siku hiyo nilimpeleka mke wangu hospitalini. Nilikuwa na akiba kidogo sana, nikitegemea mke wangu atajifungua kwa uzazi wa kawaida. Nilipofika hospitali walisema mke wangu hatoweza kujifungua kwa kawaida kutokana na mtoto kukaa vibaya tumboni, hivyo upasuaji ulikuwa unahitajika ili mama na mtoto wawe salama. Kwa hiyo aliingizwa chumba cha upasuaji na mke wangu alijifungua salama. Pesa iliyohitajika ni senya 250,000, mfukoni nilikuwa na shilingi 50,000 tu. Mawazo mazito yalikuwa yamenikamata, niligeuka kuwa kama vile mwendo wazimu. Niliongea peke yangu. Nilipanga mipango haikupangika, sikujua ni wapi nitaipata hiyo pesa. Nilijiegemeza kwenye ukuta wa jengo mojawapo la hospitali. Hapo niliona sana umaskini na jinsi ulivyo mbaya. Umejaa maovyo mengi sana. Alinifikia jamaa mmoja hivi, alijitambulisha anaitwa Laurent James. Aliniuliza mbona ninazungumza peke yangu. Sikuona shida kumweleza mwanaume mwenzangu shida niliyokuwa nayo. Alisikitika sana juu ya shida niliyokuwa nayo. Kuonesha kuguswa na hali yangu, alikubali kunilipia gharama ya matibabu iliyobaki. Nilimshukuru sana. Tulibadilishana namba za simu, jamaa ameondoka. Nilipofika mimi nikawa nimemwomba mke wangu nirejee Tanja ili nifanye kazi kiwandani angalau nipate kiasi cha pesa. Alikubalia kwa inawezekana alikuwepo hospitalini wakimwangalia mpaka pale atakapokuwa ameruhusiwa. Nilirudi Tanja nikakutana na Gwiva anatoka kiwandani. Nilimwomba pesa kidogo nikatumia kununua chakula kwa kuwa nilikuwa na njaa sana. Jamaa alinipa pesa, ilikuwa ni kubwa kidogo, nilikuwa napaswa kumrudishia kiasi kilichobaki. Nilikwenda kununua chakula wakati nakuja kwako njiani nilipigia simu ile bwana Laurent James kunijulia hali ya mke wangu. Tuliongea nilipofika mlangoni mwa nyumba yako niliona kwamba yupo kimya ghafla, nikaogopa kumkatia tajiri simu. Niliingia ndani nikawa nimewasikia mkiwa mnamfukia yule mtu aliyeoa na Gwiva. Nilisikiliza kidogo mazungumzo yenu lakini sikuona kama yalikuwa yananifaa au yananihusu sana. Nikarudi nyuma taratibu ili msijue kama nilikuwepo pale. Kumbe yule mtu wa kuitwa Laurent James naye hakukata simu, hivyo alisikia kila kitu mlichokuwa mkikiongea. Alianza kuongea upya, hapo ndipo aliniambia kwamba nikushawishi kwa vyovyote vile uweze kunikubalia kujiunga na nyinyi. Sikujua ni kazi gani ambayo mnataka kuifanya ya kuwazuia hao watu, ila nilitii tu kwa kuwa nilipewa maagizo na mtu aliyenisaidia sana. Nikarudi na kupiga magoti mbele yako. Tangu siku ya Laurent James aliyabadili maisha yangu kwa ujumla. Ninavyoongea mke anaishi kwenye nyumba nzuri sana. Kuna biashara anaziendesha na mimi natekeleza majukumu ya watu wa ile dini ya Weza. Nilikuwa naiba siri na kuwapelekea wale mipango yote iliyokuwa inapangwa na Fazatishi na vijana wake. Nimekuwa ni mtiifu sana kwao. Ndio maana hata wewe hapa nakupeleka huko huko.
Sadoki alitema kila kitu na jinsi alivyokuwa amewekwa kama mpelelezi wa siri na pandikizi la dini ya Wiza kwenye upande wa Fadha Tishi. Kumbe Sadoki alikuwa ni kirusi kibaya na ambacho kilikuwa kinawatafuna. Baada ya hayo yote sote tutakufa. Muda huu wewe unajiona ni mjanja sana, ila ujue kwamba duniani hatudumu, utakufa tu. Anko Sugu aliongea maneno hayo akimkumbusha kijana asijione duniani ataishi milele, kwamba duniani watu wanapita tu. Tayari Anko Sugu alishaujua ukweli wa mambo. Maamuzi ya kumbeba Sadoki na kumpeleka kwa Fadha Ntishi ni maamuzi mabaya aliyowahi kuyafanya Anko Sugu kwenye maisha yake. Alikiingiza kirusi kwenye eneo muhimu bila mwenyewe kujua. Sawa, wote tutakufa ila wewe utatangulia kufa. Sadoki alizidi kucheka akipandisha sauti ya redio na mwendo ulikuwa ni kuelekea Scorpion House mahali alipoambiwa ampeleke Anko Sugu. Basi bwana, saa 11 jioni Gwiva na Braza Nuhu walikuwa hapo kwenye station ya treni. Kila mmoja aliingia kwa wakati wake. Walikaguliwa tiketi na vitambulisho binafsi ndipo wakaruhusiwa kuingia ndani ya station. Walienda mpaka behewa J, daraja la biashara. Kila mmoja alikuwa amekaa siti yake wakizungumza kwa kutumiana ujumbe fupi fupi. Dakika 10 kabla ya treni kuondoka, mkurugenzi Laurent James aliingia na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa amebeba begi lake. Mkurugenzi Laurent James alikaa siti ya mbele na ya nyuma alikuwa amekaa huyo mwanaume. Nusu treni ikiwa ipo kwenye njia yake ikikimbia kwa kasi kweli kweli, mkurugenzi Laurent James alinyanyuka. Aliyekuwa nyuma yake naye alisimama ili kuongozana naye. Laurent James akamzuia kwa mkono kwamba atulie aendelee kukaa. Jamaa alikubali kuendelea kubaki. Mchezo mzima ulikuwa ukitazamwa na Gwiva na Braza Nuhu. Huyu niachie nimfuate mwenyewe. Nuhu alituma ujumbe, tayari alikuwa ameshanogewa na michezo ya kuua watu. Hivyo alimtuliza Gwiva akae kwa kutulia. Mkurugenzi Laurent James alipokwenda chooni tu, Braza Nuhu naye alimfuata kwa nyuma. Gwiva akiwa kwenye siti yake alishuhudia mchezo mzima. Alishangaa kuiona sura ya mtu ambaye hakutarajia kabisa. Alijua kabisa huo ni mtego wamewekewa, kuna hatari kubwa sana itamtokea Braza Nuhu huko chooni. Yule mwanaume aliyekuwa amekaa nyuma ya siti ya Laurent James alitoa kofia na skafu aliyokuwa ameivaa kwa muda mrefu sana na kuficha utambulisho wake. Kitendo cha kuiweka skafu pembeni tu, Gwiva aliweza kutambua sura ya huyo mtu alikuwa ni Master Masopa, ndiye alikuwa akimlinda mkurugenzi Laurent James. Alilijua balaa la Master Masopa, hivyo moto ulikuwa karibu kuwaka ndani ya treni. Upande wa chooni, mkurugenzi Laurent James alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa hivi. Alikuwa akihangaika na chunusi iliyokuwa usoni mwake. Mwanaume huyo alipenda sana mambo ya unadhifu wa mwili na mavazi yake. Alikikamua kipele hiko mpaka alipoona kimepungua ukubwa. Namna hii ndio inapendeza bwana. Nitakuwa mbele ya kamera wakati wa ufunguzi wa kiwanda, sio kila mtu anione ngozi yangu imeharibika na kuanza kuhisi nazeeka zaidi. Mkurugenzi Laurent James alijiongelesha mwenyewe. Alipenda namna makundi mbalimbali alivyokuwa anamsifia na alivyokuwa na sura nzuri. Hilo jambo lilimpa ufahari mkubwa sana moyoni mwake. Habari yako? Braza Nuhu alisalimia huku akiwa anasimama pembeni ya Laurent James, naye akajifanya anajitazama kwenye kioo kidogo. Salama vipi wewe? Safi. Laurent James aligeuka na kuanza kuondoka, kwani kilichompeleka eneo la Maliwatoni alikuwa ameshakamilisha. Alipopiga hatua alirudishwa nyuma kwa kasi baada ya skafu iliyokuwa mikononi mwa Braza Nuhu kumkamata shingo yake. Alivutwa mpaka kwenye choo kimoja hapo. Braza Nuhu alimuinamisha Laurent James na kichwa kilikuwa ndani ya sinki la choo. Alikuwa anampelekea mateso mawili kwa pamoja. Kwanza alimkaba, pili alimnyosha maji machafu. Laurent James alizidi kulegea zaidi. Mlango ulifunguliwa na Master Masopa. Alimkuta kiongozi wake yupo mstari karibia na mwisho. Master Masopa alichukua ndoo ya maji na kumpiga nalo Braza Nuhu kwa nguvu. Braza Nuhu alipepesuka na kwenda pembeni, alimwacha Laurent James akitweta huku akiwa anakohoa kwa nguvu sana. Msaada alioleta Master Masopa ulimfanya Laurent James kutoka nje ya choo. Aliwaachia mchezo Master Masopa na Braza Nuhu wafuane kisawasawa. Alipofungua mlango wa kurudi ndani ya behewa alipigwa teke kali sana na kujibamiza mlangoni. Gwiva alimwaile mkamata tena na kumtupa kwa nguvu, aliangukia chini, damu zilikuwa zikimtoka kichwani. Abiria wote walihamaki uwepo wa uvamizi huo, walibofya kengele za tahadhari kuita askari wa treni. Gwiva kabla ya kuzuia kutekeleza kilichomleta pale alizungusha shingo ya mkurugenzi Laurent mpaka ikavunjika. Abiria wengine walirekodi tukio hilo kwa siri siri na wengine walirusha live. Watu waliona namna mkurugenzi Laurent James alivyouawa na mtu asiyemfahamu. Walifika askari watano wakiwa na vidungu. Braza Nuhu naye alitoka chooni kwani alishakamilisha kazi ya kuondoa uhai wa Master Masopa. Waliangaliana na kucheka, waliotazama askari wa treni na kuwaonea huruma, yani vilungu viweze kuwazuia wao. Askari walikuja kwa kasi kuwakabili watu hao, walipigwa vibaya vibaya. Vilungu viliwageukia wao ndio walioachiwa maumivu ya kutosha. Walivunjwa vunjwa vibaya mno, wakashindwa hata kusimama wala kutembea.
Treni ilikuwa chini ya Gwiva na Braza Nuhu. Walitoa maagizo kwa mwendesha treni asimamishe treni kwa tahadhari, naye alifanya hivyo kwenye kijiji cha Tuvo ndani ya jiji la Labe. Gwiva na Braza Nuhu waliamuru abiria watoke nje kwa kukimbia sana, wa mwisho anauawa. Milango ikifunguliwa tu abiria walikimbia sana kuokoa maisha yao. Braza Nuhu na Gwiva nao walitoka kukimbia wakijichanganya na abiria wengine. Walivua sura bandia na kubadili mavazi, waliingia kwenye kijiji cha Tuvo. Walikodi bodaboda kuwapeleka Dalaba mjini. Kabla ya kufika mjini waliona mwanga na sauti kubwa ya magari. Walimwomba dereva wa pikipiki aende pembeni kwanza kwenye kiduka kimoja hivi. Gari tatu za polisi ziliwapita kwa kasi kuelekea iliposimama treni kwa tahadhari. Polisi washachelewa, wasababishaji walirudi barabarani na kurudi Labe mjini. Gwiva alimpigia simu Sadoki ili aweze kuwafuata. Simu ilipokelewa na upande wa Gwiva alianza kuongea. Oya, mtaalamu wa kucheza na usukani, bingwa wa kulipa gari maelekezo nalo likati, embu naomba unifuate Labe huku ndugu yangu. Gwiva aliongea kwa kumpamba Sadoki. Nyuma ya upambaji wake alitaka Sadoki akijaa tu waweze kumbananisha kwenye kibao ili wajue kama kweli ni msaliti au sio msaliti. Bwana Gwiva, unanifurahisha sana. Hivi nadhani kwamba kukufuata wewe huko Labe ni muhimu sana kuliko wewe kuwafuata Uncle Sugo na Fadha Tishi huko Scorpion House. Unasemaje wewe, mbona sikuelewi? Gwiva alitaka kujua zaidi, mambo aliyokuwa maelezo alikuwa ni mazito sana. Unajikuta kiziwi na au mwenda wazimu hivi, uelewe hapo. Ukichelewa hawa wazee wako utawakuta maiti, utashindwa hata kuaga. Sadoki aliongea na kukata simu. Kuna nini? Brother Nuhu akauliza. Sadoki ananiambia nifike Scorpion House haraka sana, nikichelewa nitakosa wazee wangu, yani Uncle Sugo na Fadha Tishi. Hebu tulia kwanza, wapigie simu, huenda anataka kukuingiza kwenye mtego mwingine. Brother Nuhu alishauri. Ngoja nijaribu. Gwiva alipiga simu ya Fadha Tishi, iliita na kupokelewa. We konyo, nini uelewi wewe? Si nimekupa maelekezo, unadhani kwamba mimi natania au? Sauti ya Sadoki ilisikika kisha simu ikakatwa haraka sana. Alipiga simu ya Uncle Sugo na hapo mambo yalikuwa ni yale yale. Alikutana na matusi ya nguoni na mtukanaji akiwa ni Sadoki. Dogo ameamua kulivua gamba lake la ubaya. Hebu tuingie Dalaba, tutajua nini cha kufanya. Walikubaliana na kurudi Dalaba kwa usafiri wa gari la kukodisha. Saa 6 usiku walikuwa ndani ya jiji la Dalaba kwenye chumba kimoja. Hapo walikuwa tayari kuweka mpango namna watakavyomwokoa Uncle Sugo na Fadha Tishi. Kazi ngumu ilikuwa mbele yao. Wanaume watafanyaje? Hiyo Scorpion House iko wapi? Brother Nuhu aliuliza, ukiendelea kufuta upanga wake kwa kitambaa safi cheupe. Unaweza kufikiria kwamba labda imefichwa mahali pa siri sana. Usichoweza kuamini ni kwamba hii ni nyumba ipo tu, tena inapakana na nyumba nyingine. Kilichotofautisha nyumba hii hapa ni na nyumba nyingine ni kwamba kwenye eneo lake kuna uwanja mkubwa sana. Pia ni ngumu kwa mtu wa nje kujua kinachoendelea ndani ya nyumba hiyo kutokana na ukubwa wa uzio uliopo. Nyumba ya nge wenye sumu inapatikana mtaa wa Vazo. Kumbe basi leo tutawaibukia huko. Unafikiria tuingie kwa mtindo gani? Wao wananitaka mimi, wao utakuja kwa surprise yetu. Tuifanye siku hii kuwa ya mwisho ya kuzima uovu mzima wa dini ya Wiza. Tukifanikisha hilo, kila mmoja atapita njia yake kwenda kuishi maisha ambayo amewahi kuyatamani kuyaishi huko awali. Unaamini tutapona leo na kurudi hai? Kwenye maisha ukijikatia tamaa mwenyewe hakuna mtu atakayekuja kuamini ndani yako wewe. Tunaliweza hili brother. Tukawachezeshe moto huko. Poa, let's go. Brother Nuhu aliongea na kunyanyuka alipokuwa amekaa tayari. Alishavalia mavazi ya kininja, kofia kichwani na nguo nyeusi. Alikuwa na silaha za kutosha. Alibeba nyota nyingi na upanga alikuwa ameweka mgongoni. Kwa upande wa Gwiva, yeye alikuwa na kisu kirefu nusu mita na upana robo mita. Kilikuwa kinang'aa sana kwa ukali. Alikifunga na mnyororo kwa juu. Alipachika bastola mbili kiunoni. Kwenye mifuko mbalimbali ya combat aliyokuwa amevaa alikuwa ameweka mabomu ya kutosha. Walikuwa tayari kwa vita. Walipeana tano ya molari na kuingia kwenye gari. Saa 8 usiku walikuwa mita chache kulifikia geti la kuingilia Scorpion House. Gwiva alishuka kwenye gari, alikamata kisu chake mkononi. Alikuwa kasi akikimbia kwenye kichaka kilichokuwa karibu na Scorpion House. Aliamua kutumia njia hiyo kwani aliona ina afadhali kidogo kuliko kupitia njia ya getini. Alikimbia kwa kasi sana. Alipofikia ukuta alijivuta chini ya mtaro. Kulikuwa kuna mtaro wa kupitisha maji machafu kutokea ndani ya Scorpion House. Alipoingia ndani alijiweka tayari kwa mapambano, kwani alijua kukanyaga ardhi ya eneo hilo tayari walijua uwepo wake, kwani Kulikuwa kuna mitambo mikubwa sana ya kuona mpaka sisimizi. Walikuja vijana wa Scorpion kumpima uwezo na aliwaonesha kwa nini aliitwa Gwiva. Aliwarushia bomu wazungumze nalo. Hilo kwanza lilipokuwa limelipuka na vijana wengine wengi sana ndani walikuwa wamejua sasa kwamba kumekucha. Alikuwa akipita kama kimbunga akitumia kisu chake kuwakata na bastola kuwafyatulia milini mwao. Aliingia ndani kwenye ngazi na za kupanda juu, alikutana na utitiri wa risasi, aliluka na kurudi chini kidogo. Alijibanza kwa muda, walipokuja ndio alikuwa na habari ya kuelezea ni bibisu tu ya shingo moja. Alijifanya mkaidi. Alikamatwa kichwa na kuburuzwa ukutani. Gwiva alipita hapo na kuelekea kwenye lifti. Vijana wengi wa Scorpion walikuwa wakimgoja hapo. Lifti ilipofunguka alifyatua risasi. Alikuwa mbele yao saa nyingi sana. Alikuwa na mwili wa mwenzao aliofanya kama kinga. Alikuwa anakimbia kutoka nje ya lifti, aliwatupia mwili wa marehemu na yeye kutua juu ya mwili wa mwingine. Hakuchelewesha, alimkata kisu la shingo. Mwingine alikuja akishambulia nyuma na fimbo ya chuma kabla hata pigo halijamfikia Gwiva. Gwiva alikuwa na kasi ya upepo tayari alikuwa ameshamkata kijana tumboni. Alivuta kwa kasi kisu, tumbo liangukia chini. Alikimbia na kuondoka, aliingia upande mwingine na hapo alipigwa risasi ya bega. Aliumba yumba na kujibanza. Shuma alikuwa na bunduki, ndiye alikuwa amefanya shabaha ya kumlenga Gwiva. Gwiva, leo sitakuonea huruma, nitakuua. Uko wapi mtoto mzuri Gwiva? Gwiva jitokeze. Shuma aliongea kwa anaeleza masiala yake. Alipogeuka nyuma alikatwa mkono wa kushoto. Mama! Shuma alipiga ukunga. Unaita mama kwenye vita wanaume? Gwiva alimsaidia kumuondolea maumivu kwa kumkata kichwa. Alifungua mlango mkubwa kwa shida, alikuwa amechoka sana. Kupigana na watu wengi sio mchezo, alijikaza. Alikuwa anatembea kwa anachechemea. La la la, kumbe ndo wewe. Bwana mdogo una hatari. Nilikuwa nakusikia tu, leo ndo nimekushuhudia ise kinyago tulichokichonga wenyewe, namna jinsi kinavyopambana kututisha. Hebu karibu sana tuongee. Mzee Mtavavana aliongea ndani ya chumba hiko kikubwa. Aliwaona Anko Sugo na Fazantishi wakiwa wamepigishwa magoti nyuma ya Fazantishi. Alisoma Sadoki akiwa amemshikia bastola Faza, na nyuma Anko Sugo alikuwepo kijana mwingine naye alikuwa amekamata bastola vile vile. Hebu kaa kwenye kiti nikupe hata historia ya dini ya Wiza, labda inaweza kukuvutia na wewe pia ukaungana na sisi. Utakuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Mzee Mtavavana aliongea naye Gwiva alikwenda kukaa kwenye kiti kusikiliza, kwani akileta mchezo atawapoteza Fazantishi pamoja na Anko Sugo. Eti Swaiba, niongee mimi au utaongea wewe? Mzee Mtavavana aliuliza. Ukimya mfupi ulipita. Mlinzi mmoja kati ya wawili waliokuwa kwa nyuma Mzee Mtavavana alisogea mpaka alipokuwa amesimama Sadoki nyuma ya Anko Tishi. Mlinzi alimpiga Sadoki ngumi nzito ya mgongo. Sadoki alipogeuka alikutana na nyingine ya tumbo, kisha kofi mpaka chini. Bastola ilichukuliwa mikononi mwake na akaamrishwa apige magoti. Bastola iliyokuwa mikononi mwa Sadoki alipewa Anko Sugo. Swaiba, naona niongee mimi kwanza ndo watanielewa vizuri hawa. Eti Sadoki, ulisema mimi ndo nitatangulia kufa eh? Anko Sugo aliuliza. Mambo yaligeuka haraka sana. Anko Sugo kumbe alikuwa ni miongoni mwa watu wa dini ya Wiza. Sadoki aligeuka mateka. Kidogo Gwiva acheke, lakini alijikaza, naye alishangazwa na Anko Sugo kwamba alikuwa upande wa adui. Anko Sugo alikuwa tayari kutema cheche patamu hapo. Hehe. Aize, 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 aize. Nyema bwana, mnatakiwa mjue jambo moja. Ni vigumu sana kuiangamiza dini ya Wiza kwa sababu imejengwa kwa jasho na damu, bila kusahau kuna roho nyingi sana za watu zimepotea ili kuisimamisha Wiza mpaka hapa ilipokuwa. Huwezi amka tu huko ukadanganywa danganywa na maneno ya Biblia kama we Fazantishi na kudai kwamba utaizima Wiza kwa usiku mmoja. Hiyo ni ndoto ambayo unatakiwa kushtuka ukiwa usingizini, kwani utajikojolea bure. Mimi ni muumini wa dini ya Wiza nikiwa na swaiba wangu Mtavavana miaka ya zamani sana. Nadhani miaka 25 iliyopita. Mimi na swaiba wangu huyo hapa tulipitia wakati wa mateso sana. Mateso yaliletwa na umaskini uliokithiri. Tulimwomba huyo Mungu wenu mpaka tulichoka. Hakutusikia wala hakutusaidia. Tuliamua kutafuta waganga mbalimbali, nao pia walituibia pesa zetu bila msaada wote ule. Maisha yetu yakazidi kuwa magumu sana. Ndipo tulikutana na huyo mganga wa mwisho. Yeye alituambia kwamba hawezi kutupa utajiri ila atatupeleka kwenye hiyo mizimu tukaombe wenyewe. Tulikubali na kwenda huko. Mizimu ilitupa nguvu na kutuamrisha tufungue dini huru ambayo watu watakaojiunga nayo watapata utajiri mkubwa sana. Tulikubali na kuanzisha hii dini ya Wiza. Unajua nini kilitokea? Tulipata pesa nyingi sana ambazo hatukuwahi kabisa tegemea kuzipata.
Miaka ikaenda sana, tukafanikiwa mno. Kila mmoja alikuwa na miradi yake na mimi nikaanzisha kiwanda cha Tanja. Kiwanda cha sigara na vilevi. Kile kiwanda ambacho Gwiva na Sadoki mlikuwa mnafanya kazi ndani yake. Mimi ndo mmiliki wake. Mnajua kwa nini niliacha maisha ya utajiri na kwenda kuishi kama maskini kule mtaa wa Tanja? Niliyakumbuka sana maisha ya kimaskini. Kwani kwenye utajiri sikubakisha starehe ambayo sikuifanya kama kusafiri. Nilisafiri sana nchi mbalimbali. Hakukuwa na jipya la kufanya, nikarudi chini na kuishi na ninyi maskini. Asa leo hii mtoto mdogo kama Sadoki unanitishia eti mimi nitawahi kufa kabla yake. Yaani mimi wakufa kabla yake? Ashenzi, toto jinga kabisa hili. Ango Sadoki alikamilisha stori yake, alifyatua risasi na kumua Sadoki. Malipo ya ubaya ni ubaya. Licha ya kufanya kazi ya kuuza siri na kuwa upande wa dini ya Wiza, Sadoki naye alizawadiwa kifo. Maisha hayakupi sababu ya kumwamini mtu kwa 100%. Baada ya kumua Sadoki, Anko Sugu alisogea karibu na Fazantishi, alikoki bastola lake vizuri. Na anayefuata kufa ni huyo hapa. Anko Sugu kabla hajafyatua risasi, nyota ya kininja ilitupwa kwa kasi, kalenga na kuchimba shingo ya Anko Sugu. Ango hakuwa na vipengele, alinama kwa kasi, nyota iligonga ukutani na kurudi kwa kasi. Ilikata shingo ya kijana aliyekuwa yuko nyuma ya Fazantishi. Fazantishi alijipapatua na kutafuta meza ya kujifichia. Nyota nyingine ilitumwa kumfuata Anko Sugu. Aliruka sarakasi mbili za hewani za nyuma nyuma. Nyota ilichimba chini alipoondoa mguu. Nyota hizo zilitupwa kwa kasi sana. Mpendwa msikilizaji, umejua ni nani amefika? Si mwingine bali ni mtaalamu mwenyewe, ninja wa viwango Braza Nuhu. Gwiva naye alichomoka kwa kasi akamfuata Anko Sugu. Mzee Mtavavana alitoroka kwa kutumia mlango wa nyuma. Alikuwa na mlinzi mmoja tu. Mlinzi mwingine alibaki kupambana na Braza Nuhu ili kuweka mizani sahihi, wawili dhidi ya wawili. Mlinzi wa mzee Mtavavana hakuwa na mizani ya Braza Nuhu hata kidogo yani. Kwani alipelekewa upanga hakuweza kuumudu kasi ya Braza Nuhu. Alizidiwa, alipiga magoti chini akiwa amedebweda. Braza Nuhu alikuwa kwenye kipengele anachokipenda zaidi, alizunguka kwa kasi sana. Alipotulia kichwa cha mlinzi kilianguka chini, kiwiliwili nacho kilifuatia. Kwa upande wa Gwiva alikutana na mfupa mgumu kuutafuna. Anko Sugu alikuwa na chuma kirefu mkononi mwake. Hiko chuma kilitoa zaidi ya mara 10 kwenye mwili wa Gwiva. Gwiva alianguka chini baada ya kuzidiwa uwezo. Anko Sugu alinyanyua chuma juu akilenga kukibonda kichwa cha Gwiva. Alijitokeza Braza Nuhu na kumpiga teke Anko Sugu na kwenda kuangukia pembeni. Haraka sana Anko Sugu alijirudisha katikati ya mchezo. Braza Nuhu alipeleka upanga, Anko Sugu aliuzuia kwa chuma chake, kisha alizunguka kwa kasi na kufyatuka kifuti kilichotoa barabara kwenye tumbo la Braza Nuhu. Anko Sugu hakuishia hapo, alifyatuka teke la miguu yote na yeye kutoa kwa mikono. Braza Nuhu alikwenda chini, Gwiva alijivuta na kuja kusaidia. Alikamatwa kwenye paji la uso kwa makucha yake. Anko Sugu alianza kuyaingiza kwenye uso wa Gwiva. Gwiva aliacha ukelele huku akirusha ngumi na mateke, vyote havikumfikia Anko Sugu. Anko Sugu alivyo na hatari, alizunguka na kupiga tikitaka kichwa cha Gwiva kama anafunga goli vile. Kijana alikwenda kuangukia kwenye viti. Anko Sugu alicheka sana kila alipowatizama Braza Nuhu na Gwiva. Hakuona ambaye alikuwa na afadhali kuliko mwenzake. Wote walikuwa na maumivu ya kipigo. Anko Sugu hakuwa anapiga tu, bali alikuwa anabonda. Alicheka kwa sauti ya juu sana. Kwenye macho yake hakumwona kijana wa kumzuia. Alikamata upanga wa Braza Nuhu ili awakate mmoja baada ya mwingine. Papa! Mlio wa risasi ulisikika. Anko Sugu aliganda kwa sekunde, alijitahidi kugeuka kumwona aliyempiga risasi ni nani. Aliweza kugeuka. Fazantishi ndiye alimchapa risasi mbili za mgongo. Fazantishi alikuwa akitetemeka mikono, hakutegemea kama kwa mara ya kwanza mikono yake inamwaga damu ya mtu. Anko Sugu alianza kupiga hatua fupi fupi kumfuata Fazantishi aliyekuwa kama amedakwa na mshtuko mkali. Hakujua afanye nini, akimbie au la. Akaendelea kumtizama tu Anko Sugu alivyokuwa anakuja kumalizia. Ya! Gwiva alipiga makelele mengi alipokuwa akipeleka bisu lake kwenye kiuno cha Anko Sugu. Alifanya hivyo zaidi ya mara tatu, ndipo Anko Sugu alianguka chini na kufa. Braza Nuhu alipofika alikamata panga lake, aliukatakata mwili wa Anko Sugu vipande vipande. Alifanya hivyo kwa hasira sana. Kidogo awaue, hivyo kupata nafasi ya kumua yeye ilikuwa ni nafasi ambayo alifurahia sana. Basi basi tuondokeni. Fazantishi akili ilimkaa sawa sasa. Walitoka mpaka nje, waliingia kwenye gari na kurejea kanisani. Kwa kiasi kikubwa walikuwa wamewafuta viongozi wakubwa wa dini ya Wiza. Ni mzee Mtavavana pekee ndiye hakujulikana alipokuwa amejichimbia mpaka wakati huo. Basi bwana, ndege ya shirika la ndege la Emirates ilikuwa ipo kwenye kiwanja kikubwa zaidi cha ndege nchini Tikali.
John Senyagwa International Airport. Kiwanja hiki kilikuwa na uwezo wa kutua ndege kubwa za mizigo na abiria. Ndege ya Fly Emirates ilikuwa mahali hapo ikiwa na ratiba ya kupaa kuelekea nchi za Falme za Kiarabu. Abiria mbalimbali walipanda na kukaa kwenye siti zao kungojea safari itakayoanza dakika 45 zijazo. Abiria wa mwisho kupanda alikuwa ni kijana mmoja aliyevalia suti nadhifu akisukuma kiti cha magurudumu alichokaa kijana mwingine. Kijana aliyekaa kwenye kiti alionekanika na ulemavu wa viungo, kwani alitembea kwa msaada wa kitiko na hata wakati wa kuingia kwenye ndege alibebwa kwa msaada wa wahudumu wa ndege na kijana aliyekuwa naye, kisha aliwekwa kwenye kiti maalumu kilichokuwa ndani ya ndege kilisukumwa. Walipofika kwenye siti yake ya kukaa alibebwa na kuwekwa kwenye siti. Kijana aliyekuwa naye alikaa pembeni yake. Abiria wote walikuwa tayari kwa kuanza safari kabla ya mhudumu kutoa matangazo. Wale wanajeshi walikuwa wamevalia gwanda za kijeshi la nchi ya Tikali waliongea na mhudumu, kisha walianza kupita siti moja baada ya nyingine, huku wakitazama sura za abiria na kufananisha na ile iliyokuwa kwenye simu aliyobeba. Walitembea, walipofika siti ya kijana mgonjwa wa viungo na mwenzake walisimama hapo. Mpo chini ya ulinzi. Wanajeshi hao walichomoa bastola zao na kuwaonesha kijana pembeni. Alijifanya mjanja kwa kutaka kufurukuta, alidhibitiwa haraka na kupigwa vibao vikali sana vya uso ambavyo vilimvimbisha mdomo. Walifungwa pingu na kutolewa nje. Ajabu, hata yule alionekanika mgonjwa wa viungo aliweza kutembea mwenyewe. Abiria walishangazwa sana na jambo hilo, na ndivyo kiongozi mkuu wa dini ya waabudu shetani ya Wiza alivyokamatwa. Mzee Tariki Mtavavana alijifanya mjanja kwa kuvaa sura bandia ya kijana mdogo na kujifanya mlemavu wa miguu. Kumbe makachelo wa usalama wa taifa walimbaini haraka, ndipo alikamatwa na wanajeshi wa jeshi la nchi ya Tikali. Upande mwingine wa simulizi, jamani, chai ndio hiyo hapo, naomba mnywe, itapoteza joto lake alafu mkaniona sijui kupika bure. Makrina aliongea baada ya kumimina chai kwenye vikombe, lakini waliokuwa kwenye meza hiyo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amenyanyua kikombe cha chai na kunywa. Unajua sana kupika binti yangu. Ngoja tusikilize taarifa ya habari hapa kisha tutakunywa tu chai yako kwa raha zetu. Fazatisha alijibu. Kiongozi mkuu wa dini ya wauaji, watesaji na waabudu shetani Tariki Mtavavana amehukumiwa na mahakama kuu ya Tikali kunyongwa mpaka kufa baada ya kukutwa na hatia ya kuhusika kwenye mauaji ya watu 500, kutesa na kufanya udanganyifu kwa njia ya dini isiyosajiliwa. Sambamba na hilo, rais wa nchi ya Tikali Mheshimiwa Pius Kibona amechukua maamuzi ya kujiuzuru nafasi yake ya urais kwa kile alichokiita kushindwa kuwajibika vyema kwa kuruhusu idadi kubwa ya watu kuuawa katika utawala wake. Hivyo serikali itakuwa chini ya jeshi la wananchi wa Tikali kwa kipindi cha mpito wa miezi 5 kisha utaitishwa uchaguzi mkuu. Hayo yamesemwa na mkuu wa majeshi wa nchi ya Tikali Bwana George Daktani. Taarifa ilisikika namna hiyo kupitia redio iliyokuwa pembeni na kila mmoja alikuwa amesikia na kuelewa kwamba dini ya Wiza imezikwa rasmi. Nilisema usikanyage tena mahali hapa. Leo natengua kauli yangu, karibu hapa utakavyo kijana wangu. Karibu chai pia. Fazatisha alimkaribisha chai Brother Nuhu. Wote kwa pamoja walicheka. Vilikuwa ni vicheko vya furaha sana. Baada ya dhiki ni faraja, ndicho walichokuwa nakipitia. Unaamini baada ya miezi 5 jeshi litaachia nchi? Gwiva aliuliza huku akiwa anaweka kipande cha kitumba mdomoni mwake. Huenda wakaachia na pia wanaweza wasiachie. Shida ya nchi za Afrika si viongozi bora ambao tunakosa. Kinachotutesa sisi ni mfumo. Tungekuwa tumejenga mfumo imara wa kuendesha serikali zetu, hao viongozi wanaokuja madarakani wasingekuwa wanatupanda kichwani, kwani ukifanya vibaya mfumo unakutema tu. Ngoja tusubiri na tuone, ila sana sana tuliombee hili bara, kwani wanaosema bara la giza huwaga wako sahihi kabisa, na wanaosema bara lililobarikiwa pia wako sahihi. Fazantisha alijibu. Nikifuatilia haya mambo kwa kiasi kikubwa yataniumiza tu akili, kwani hakuna rais atakayekuja na kuwa kiongozi bora mpaka tunakufa. Ni heri ni kaoe zangu tu komie nikatafute watoto. Brazanu aliongea akionyesha kutokuwa na imani kabisa na kiongozi atakayekuja na hakuona sababu ya kuendelea kufuatilia mambo ya siasa za nchi. Mungu akuongoze katika machaguzi ya mke mwema na mpate watoto ambao ni baraka kwenu. Amina, amina kubwa. Vipi na wewe hivyo unaelekea wapi baada ya hapa? Narudi nyumbani, naenda Guatemala kwa wazazi wangu nikalime. Vipi kuhusu kuoa? Sijafikiria kabisa, labda huko mbeleni. We utanioa mimi, lazima twende wote huko. Makrina kama ameingilia. We na nani? Gwiva aliongea kwa anacheka. Faza, si unamuona lakini kijana wako huyu? Makrina karadama. Jamani, kwa nini mimi na wae gari la shamba? Gwiva aliaga na kukimbia nje.
Na kufuata huko huko nakwambia. Makrina alimfuata nje Gwiva, walikuwa katika hali ya kukimbizana, walizunguka bustani ya maua kanisa. Vipi kijana wangu, nawe pia unatamani yale mambo? Fazatishi alimuuliza Brother Clement ambaye alikuwa anatazama namna Gwiva na Makrina walivyokuwa wanakimbizana. Hapana, wito wangu sio wa kuomba wala wa kulazimishwa. Ni wito ambao nilijisikia mwenyewe msukumo ndani yangu kwamba nataka kulitumikia kanisa Katoliki. Nitaendelea kutumika tu hapa mpaka siku ya mwisho wa uhai wangu. Amina, Mungu akuongoze zaidi. Fazatishi na Brother Clement walikumbatiana, wao walikuwa wakiendelea na wito wao wakati wengine waliamua kuachana nao. Mpaka hapa msikilizaji, sina la ziada. Asante kwa kusikiliza mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya kazi iliyokwenda kwa jina la Mnyororo wa Damu. Ni mimi msimuliaji wako Director Owen, chini ya uandishi madhubuti wa mtaalamu Rajonsi John. Mwisho wa kazi ni mwanzo wa kazi nyingine ambayo anakuambia Rajonsi inaitwa Bila Kuchoka. Na Mungu akubariki kwa vipimo vya kujaa, kusukwa sukwa mpaka kumwagika. Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada. Ni mwisho wa simulizi yetu, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi mpya. Wakati tunasubiri simulizi ya Bila Kuchoka kutoka Rajonsi John, basi tutakuwa na simulizi ya Nana, msaidizi wa bosi, yani Secretary Nana, kutoka kwa Bibi Salma Rashid Ramadhani. Usicheze mbali na Simulizi Mix msikilizaji, kwa sababu hapo ni kisima cha burudani. Yani tunabandika, tunabandua, tunabandua, tunabandika tena. Hatuchoki, hatuboi wala hatupoi. Tukutane msikilizaji katika simulizi mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Mpaka wakati huo, alamsik, bye bye.